Kwa kuendelea kuwa nasi, jina langu ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Muungano wa majaji na mahakimu umemsuta vikali Rais Uhuru Kenyatta kufuatia hatua yake ya kuwatema majaji sita waliokuwa miongoni mwa 40 waliopendekezwa na Tume ya Huduma kwa Mahakama JSC kuapishwa kama majaji wa mahakama ya upeo. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, muungano huu umesema pindi tu tume ya JSC inapofanya uamuzi, rais hana mamlaka ya kubatilisha. Aidha, wakili Adrian Kamotho ameelekea mahakamani kuitaka kumshurutisha rais kuwaapisha majaji hao sita, la sivyo achukuliwe hatua za kisheria. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Iliyodumu zaidi ya mwaka mmoja kuhusu kuwateua majaji 41 wa mahakama ya rufaa, hatimaye rais alisalimu amri, lakini akawatema majaji sita. Majaji Joel Ngugi, George Odunga, Weldon Korir, Aggrey Muchelule, Evans Kiago na Judith Omange Cheruiyot ndio waliotemwa, hatua ambayo imezua mdahalo mkali, huku muungano wa majaji na mahakimu ukimsuta Rais Uhuru Kenyatta vikali. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, muungano huo unasema na nukuu, "Rais anapeana mfano mbovu sana kwa taifa, ule wa kutofuata sheria na kupuuza amri za mahakama. Ni kufuatia hili ndipo muungano huu wa majaji na mahakimu unamtaka rais afuate sheria." Mwisho wa nukuu. Muungano huo aidha unasema kuwa na nukuu, pindi JSC inapopendekeza majina ya majaji kuteuliwa, rais hana mamlaka kuhitilafiana nayo. Hatua kama hiyo ni sawa na kuhitilafiana na uhuru wa idara ya mahakama, kukiuka katiba na sheria aliyoapa kuilinda. Hatua ya rais ya kuwaacha nje majaji sita inashangaza na ni kinyume na katiba. Mwisho wa nukuu.
Namshukuru Rais Uhuru Kenyatta kufanya hiyo gazettement. Ameondoa wale alikuwa na shida nao, amewarudisha kwa JSC. Haingekuwa maana ya wale sita wawekwe kwa judge alafu ifanywe tribunal, tupoteze pesa na wakati kwa kufanya hiyo tribunal. So nashukuru Rais kwa kufanya hiyo kazi, na wale wanafikiria kwamba wale judges wale wamewekwa kwa gazeti hawataki kujiapisha ama watakataa kujiapisha, wafikirie kila mtu na msalaba wake.
Wengi hata hivyo wanahisi huenda baadhi ya majaji kama vile George Odunga na Joel Ngugi walijipata pabaya kutokana na kushiriki kutoa uamuzi ambao ulikuwa kinyume na matakwa ya serikali. Alan Ochanda, KTN News.
Mtazamaji, je,